Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa, siku ambayo tutaenda kufunguliwa kwenye kila vifungo vya nguvu za giza ambavyo vinatuzuia kuingia kwenye mahusiano, kukaa kwenye mahusiano, kudumu kwenye mahusiano mpaka kuingia kwenye ndoa. Maombi haya ni maalum kabisa kwa ajili ya kila msichana. Kwa ajili ya kila msichana ambaye hajaolewa. Haijalishi umetolewa mahari, haijalishi umefanyiwa chochote, au labda huingii kwenye mahusiano, au umekuwa heartbroken kwenye mahusiano, chochote kinachohusiana na maisha yako ya mahusiano. Leo ni siku ambayo Mungu amekusudia kukufungua. Amen. Leo ni siku ambayo Mungu amekusudia kukufanyia jema. Sasa, kabla tujaingia kwenye maombi, nataka nikusisitizie kwa habari ya kumpa Yesu maisha yako. Tunapoingia kwenye maombi ya kufunguliwa, manake tunaingia kwenye kumnyang'anya shetani maisha yako. Kwa hivyo kama hujampa Yesu maisha yako, nataka ufuate sala hii haraka ili umwambie Yesu, ingia moyoni mwangu. Tutakapoingia kwenye maombi ya deliverance, uwe na uhakika ya kwamba Kristo yuko ndani yako, uwe na uhakika ya kwamba hata utakapotolewa kwenye shimo au utakapotolewa kwenye eneo lolote ambalo shetani alikuwa amekubana, unashindwa kuingia kwenye ndoa, uwe na uhakika ya kwamba hatakuwa na uwezo wa kukurudisha. Hatari ya kufanya maombi ya deliverance na haujampa Kristo maisha yako, shetani bado anakuwa ana uhalali na wewe. Kwa hiyo bado ana uwezo wa kwamba akishaondoka akakaa kidogo tena akafanya nini, akarudi. Kwa hiyo kama haujaokoka, nataka uombe pamoja na mimi haya maombi ili umpe Kristo maisha yako. Sema na mimi: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Naomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi ni wako. Kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zinanifuatilia ninazikataa kuanzia sasa. Ninatangaza mimi sio za kwake tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu umempa maisha yako. Na sasa baada ya hapa nina maelekezo kidogo kwa ajili ya kila mtu ambaye atakuwa anasikiliza haya maombi mahali popote duniani. Moja, hakikisha haumpi shetani nafasi. Maanake nini? Tutakapoingia kwenye haya maombi, nguvu za Mungu zitakuwa ni nyingi sana, kinyume na kila ambacho shetani amekusudia kukifanya. Kwa nini ninakwambia mapema? Mwingine utasikia kulia, mwingine katikati ya maombi utasikia kwenda washroom kwa ajili ya labda kutoa haja ndogo, au mwingine utasikia kutoa haja kubwa, au mwingine utasikia kutetemeka, au mwingine utasikia kutapika. Hali yoyote ambayo utajisikia muda wa maombi, endelea kuencourage, endelea kujitia moyo itokee. Kwa sababu gani? Nguvu za giza zozote zilizokaa kwenye eneo lolote ndani yako au nje, leo itakuwa ni mwisho wa kukunyanyasa. Kwa hiyo nataka utakapoona unapata hali yoyote, kwa nini ninasema mapema? Kwa sababu ndicho kitakachotokea. Umepata hali yoyote, hakikisha unaendelea kukemea ndani yako. Au ukiona unasikia kwenda kwenye haja ndogo, kimbia, nenda na simu. Maombi yanaendelea na wewe endelea. Wengine mtasikia kutapika sana, wengine mtapata discharge, wengine mtawashwa mikono, wengine kwa sababu wengine ni mara yao ya kwanza. Mwingine ninamwona msichana hata kabla sijaanza kuomba, una shida ya nguvu za giza na unakuwa una bedwet. Hicho ndo kimefanya usiolewe hadi leo. Kila mwanaume aliyekuchumbia ukimwelezea akawa anaondoka. Mwingine hujamuelezea, my God my Lord. Mwingine hujamuelezea lakini yeye akafanya nini? Akaondoka. Sikia neno la Bwana. Leo ni mara ya mwisho utapata shida ya bedwetting, shida ya kujikojolea kitandani. Ni mkubwa na una miaka 30 na kitu. Na mwingine ninakuona unapenda mapenzi ya jinsia moja, na hata hivi unaomba hapo, umetoka kuokoka kwenye sala ya kwanza ambayo nimekuongoza, leo itakuwa ni mwisho. Kwa hiyo Mungu amekusudia kufanya jambo kubwa sana. Na pia ninakusisitiza maombi haya yafanye sehemu ambayo utakuwa na utulivu, ili upate nafasi nzuri zaidi ya kuomba. Nikiwa nakemea na we kemea, nikikwambia inua mikono na we inua mikono. Kama mnajua mna kikundi cha maombi au mpo wengi, basi kusanyikeni kwa pamoja ili mfanye ya maombi kwa pamoja. Kama una mtu mwingine ambaye unajua anapata shida sana ya nguvu za giza, pia mwambie. Kwa tunapoenda kuomba leo, jua leo ni siku yako ya ushindi, na Mungu atafanya sana sana sana. Na hata kama alikuwa amekuingiza kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, uwe na uhakika pia mahusiano yatafanya nini? Yataondoka.
Tunapoenda kuanza kuomba, weka moyo wako mbele za Bwana, uwe na uhakika ya kwamba atakukagua ndani, nje, kwenye kila eneo, mazingira na eneo lolote ambalo linahusiana na nguvu za giza na ulikuwa hujui kama zipo. Sasa nataka tuende mbele za Mungu. Mahali popote ulipo, inua mikono yako juu, weka simu yako vizuri au device yote ambayo unatumia kunisikiliza, iwe ni kompyuta, iwe ni tablet au chochote. Weka simu yako vizuri, alafu nataka uinue mikono yako juu. Tutaenda mbele za Mungu kwa toba. Kwa hiyo nikiwa ninaanza kutubu na wewe utatubu. Baada ya hapo tutaunganisha na maombi mengine moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri Bwana ambayo umetupa. Asante Bwana kwa ajili ya kila msichana ambaye umempa neema ya kunisikia mahali popote alipo duniani. Asante kwa sababu ninajua huu ni mwanzo wa miezi kwake. Asante kwa sababu ninajua huu ni mwanzo wa mahusiano mapya kwake. Asante kwa sababu ninajua huu ni mwanzo wa hatua mpya kwake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu tunakuja mbele zako tukiomba toba, mfalme wa amani. Tukiomba toba kwa ajili ya jambo lolote Bwana ambalo ukilitazama ndani yetu hauoni sababu ya kutusaidia kwenye eneo la mahusiano. Ukilitazama ndani yetu hauoni sababu ya kutupa neema tena e Bwana ya kuingia kwenye level nyingine ya mahusiano. Yedo bashia ndebrede mahaya. Baba, tunakuja tukiomba toba kwa ajili ya kila dhambi, kwa ajili ya kila uasi, kwa ajili ya kila uovu ambao tumeufanya e Bwana, iwe kwa kujua au kwa kutokujua. Baba, kila uovu uliofanywa nyuma ambao shetani akitazama anatuingiza kwenye tatizo, anatujumlisha na vizazi vya nyuma. Baba, tunaomba usamehe. Baba, tunaomba utakase. Baba, tunaomba usamehe. Baba, tunaomba utakase kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila msichana anayesikia sauti hii e Bwana, iwe alikukosea kwa kujua au kwa kutokujua, Baba, uweza wako ukasamehe. Damu yako iliyomwagika msalabani itakase hizo dhambi, ili shetani asipate uhalali. Sawa sawa Bwana na Zaburi 102 mstari wa 13 ya kwamba wakati wa kutusaidia e Bwana umewadia. Nami Mungu ninaomba rehema kwa ajili ya wasichana, ninaomba rehema kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante maana Bwana ukiturehemu, hamna sehemu pepo anakaa tena, hamna sehemu mizimu inakaa tena, hamna sehemu nguvu za giza za aina yoyote zinaendelea kukaa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, nami ninakuja nikikushukuru kwa sababu neno lako linasema kwenye Mwanzo 2 mstari wa 11 ya kwamba sio vizuri huyu mwanaume kuwa peke yake, na ukasema utamfanyia msaidizi wa kumfaa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninajua Bwana msaidizi uliyemtengeneza ni huyu mwanamke ambaye ananisikiliza saa hii. Ulimuweka kwa sababu ulijua kuna mwanaume ambaye anamhitaji. Ulimuweka kwa sababu ulijua kuna mwanaume ambaye atahitaji kutengenezwa zaidi, kuna mwanaume atakayehitaji kusaidiwa. Nami ninajua Bwana, kwenye hii dunia yoyote uliyemwekea desire ya kuolewa ndani yake, katika jina la Yesu, ya kwamba huyo kijana yupo e Bwana, ya kwamba huyo kijana yupo, mfalme wa amani, ya kwamba naye anatarajia kuwa na mume ambaye atasimama kwake kama msaidizi, katika jina la Yesu Kristo. Sasa ninakuja e Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nikisimama kinyume na kila ambacho kimefanyika kwenye maisha yake, Kila ambacho kimefanyika kwenye maisha yake na kinazuia ndoa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila aina ya laana ambayo imepita upande wa wazazi, imepita kizazi na kizazi na kizazi na ikarukia kwake. Ninamwona msichana akiwa amefungwa pingu, na nilivyosema kila aina ya laana ni kama mikono yako imeanza kutikisika. Pepo uliyepita kama generational curse, wewe pepo uliyepita, katika jina la Yesu Kristo. Yesu alimaliza kila kitu msalabani. Huna haki ya kuendelea kukaa humo ndani, huna haki ya kuendelea kukaa humo ndani. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema hivi, unatoka sasa hivi. Wewe uliyepita, shangazi yake ya kuolewa, bibi yake ya kuolewa, binti hapo nyumbani mkubwa naye akuolewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unaondoka, unaondoka. Kila laana iliyopita upande wa mama, kila laana iliyopita upande wa mama, ondoka sahi, ondoka sahi. Ninaona mikono ya msichana ikiwa inatikisika kama pingu zinakatika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafuta hizo laana, ninafuta hizo laana ambazo vizazi viliingia nyuma, vizazi viliingia nyuma, vizazi viliingia nyuma, kila aina ya madhabahu za kipepo.
Zilizojengwa kwenye familia, madhabahu za kipepo zilizojengwa kwenye familia. Ninaona wengine wakiwa wanaenda kufanya matambiko kila mwisho wa mwaka, wengine mwanzo wa mwaka, wengine katikati ya mwaka. Pepo ambaye umekunywa damu ya wanyama na umekaa juu ya ndoa zao, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaona wengine madhabahu zao zilikuwa zinadai nyama za wanyama, kwa hiyo wanyama walipewa viungo, na wewe msichana hauolewi kwa sababu mwili wako una shida. Kuna mwingine kila ukiingia kwenye mahusiano unaona ya kwamba kana kwamba maini yanawaka moto, mwingine anaona kama figo zake zinawaka moto, mwingine mpaka huo ugonjwa umetokea na umekuwa physical. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe pepo, wewe pepo, pepo uliyekaa hapo kwa sababu ya madhabahu, uliyekaa hapo kwa sababu ya maagano yaliyofanywa juu ya madhabahu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, achia maisha yao, achia maisha yao. Ninaona msichana mwingine ukiwa mdogo ulivalishwa ngozi kwenye kidole, kwenye kidole cha pete. Ninachoma hiyo ngozi sahihi, ninachoma hiyo ngozi sahihi ninavyoongea, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hicho kidole kinachowasha, wewe pepo uliyeingia kwa sababu ya hiyo ngozi, wewe pepo uliyeingia kwa sababu ya hiyo ngozi, toka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na kwenye hayo maagano mlitamka na matamshi ya kwamba hataolewa, ataolewa na mzee mwingine, mkamtamkia hataolewa hata atakapopatikana mjane atakaye mrithi ndani ya ukoo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila matamko yaliyoachiliwa, my Lord, my God, my Lord, my God, kila matamko, kila matamko, kila matamko ya kwamba hata kuja kuolewa, ya kwamba atazaazaa tu, ya kwamba maisha yake yataharibika, ya kwamba hata kaa atakaye kuja kumuona mwingine yote, kila maneno yawe nimeyatamka hapa usijayatamka, yalisemwa na ndugu, yalisemwa na jamaa, yalisemwa na marafiki, in the mighty name of Jesus, hayo maneno yote in the mighty name of Jesus, yote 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 ninayafuta, ninayafuta. Ninamwona msichana ninavyofuta maneno, unaumwa kiuno, kila maneno yaliyosemwa ya kwamba utazanja ndoa, na ninamwona nyoka amekaa kwenye hicho kiuno. Wewe nyoka uliyekaa kwa sababu ya maneno yaliyosemwa juu ya madhabahu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia hicho kiuno sahihi, achia hicho kiuno sahihi, achia hicho kiuno sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, ninaona msichana mwingine nyayo zako kama zinawaka moto, pepo unayewakisha hizo nyayo moto, achia hizo nyayo. Matamko yalitamka kwamba utaenda kwenye njia njema, miguu yako itakupeleka kwa wanaume ambao hawatakuoa ila watakuchezea tu. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatakasa hizo nyayo kwa damu ya mwana kondoo, ninatakasa hizo nyayo kwa damu ya mwana kondoo. Kila maneno yaliyotamkwa ya kwamba ukipata mwanaume wa Kikristo hautakaa sawa kwenye private parts. Mwingine kila ukiingia kwenye mahusiano, my God, my God, unapata fungus, unapata fungus. Wewe pepo uliyekaa kwenye sehemu zake za siri, wewe pepo uliyekaa kwenye private part, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia hivyo viungo, achia hivyo viungo, achia hivyo viungo. Kila PID, kila PID ambao akiingia kwenye mahusiano unatokea, ondoka. Kila blisters, kila blisters, kila mabujabuja, in the mighty name of Jesus. Kila harufu ya kipepo inayotoka kwenye private parts, toka in the mighty name of Jesus. Ninakata hiyo harufu, ninakata hiyo harufu in the mighty name of Jesus. Mwingine unaharibika sura. Hii sijawahi kuona kitu kama hichi. Ninaona msichana kila ukiingia kwenye mahusiano unajaa pimple, halafu yule mtu anaanza kukuona ya kwamba wewe hauko mzuri tena. Wakati anakuambia maneno ya mahusiano ulikuwa una sura sawa, lakini ghafla sura yako inabadilika. Pepo uliyekaa kwenye uso na unaleta pimples, unamletea na weusi weusi usioeleweka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achia hiyo sura, achia hiyo sura kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unaondoka kwenye sura yake, unaondoka kwenye sura yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila pepo, kila pepo unanisikia? My God, my God, uliyeingia ndani yake kwa kumlisha vyakula kwenye ndoto, kwa kumlisha vyakula kwenye ndoto, nimekuona, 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 nimekuona. Ninaweka moto wa Roho Mtakatifu kwenye matumbo yao. Kila msichana weka mkono wako kwenye tumbo, mkono mmoja inua juu, mkono mmoja weka kwenye tumbo. Ninavyokemea na wewe unakemea, ninavyokemea na wewe unakemea. Wewe pepo uliyekaa kwenye tumbo lake na umemlisha mavyakula, yamesimama kama antena na yamesimama Kama laana. Kila akiingia kwenye mahusiano anaota ndoto za kwamba anakula mavyakula, na baada ya pale ule uhusiano unavunjika. Pepo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, achia tumbo lake. Napandisha hivyo vyakula juu, napandisha hivyo vyakula juu. Ninaona wasichana wengi wakiwa wanatapika, ninaona wasichana wengi wakiwa wanatapika. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tapika kila chakula, kila chakula cha kipepo, kila nyama za watu ulizokula, kila kucha. Ninaona msichana ulikuwa unaota unakula kucha, ninaona mwingine ulikuwa unakula majani ya mwarobaini, na kuanzia hapo mahusiano yako yakawa magumu. Huyo mwanaume alisema anaenda nyumbani, hajaenda tena. Pepo wewe, pepo wewe, pepo wewe, wewe, we, we, we ulikaa kwenye hilo tumbo, toka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achia hilo tumbo lake saa hii, achia tumbo lake sasa hivi, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, achia hilo tumbo in the mighty name of Jesus. Yes, napandisha hicho chakula cha kipepo, vyote vinatoka, vyote vinatoka. Ninamwona msichana ukiwa unatapika vitu vyeusi vyeusi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwingine ninaona unatapika kitu kama ulenda, hizo ni nguvu za giza zinakuachia right now, right now. Nataka kwenda kipengele kingine, lakini Roho Mtakatifu ananiambia hapana. Kuna mtu ambaye ulienda kwa mganga na ukanywa kombe, ukanywa yale madawa ya waganga, tapika saa hii ninavyoongea, yanatoka yote saa hii ninavyoongea, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nasafisha hilo tumbo kwa damu ya Yesu, nasafisha hilo tumbo kwa damu ya Yesu right now, right now, right now, right now, right now, right now, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, vinatoka vyote, vinatoka vyote, vinatoka vyote. Hamna kinachobakia, hamna kinachobakia. Na wakati vinatoka vyote, na tumbo la uzazi pia linakaa sawa, na tumbo la uzazi pia linakaa sawa, na tumbo la uzazi pia linakaa sawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pepo uliyepitia kwenye ndoto, spiritual husband na spiritual wife, wewe unaifanya wasichana wawe malesbian, na wewe unaifanya wasichana waolewe. Kila ndoa za kipepo, kila ndoa za kipepo. Hey, nasikia mtu ananiambia huyu ni wangu. Hapana, huyo sio wa kwako, huyo ni wa Bwana, huyo ni wa Bwana, huyo ni wa Bwana. Ninavunja hizo ndoa za kipepo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninavunja hizo ndoa za kipepo zote, zote, zote zilipofungiwa popote duniani. Ninaona nguvu za giza zinakimbia kwenye mgomba kwa nyuma na zinasema hapa hata tuona, nimekuona. Ulifunga naye ndoa nyuma ya huo mgomba, na yeye alikuwa hajui, lakini alishangaa ghafla amevaa pete, alishangaa ghafla amevaa pete. In the mighty name of Jesus, ninavunja hiyo ndoa, iwe ilifanyika kwenye anga, iwe ilifanyika kwenye ardhi, iwe ilifanyika kwenye milima, iwe ilifanyika kwenye mabonde, iwe ilifanyika kwenye mashimo, iwe ilifanyika kwenye magereza. Ninaivunja, ninaivunja, ninaivunja. Na kila tendo la ndoa ambalo ulikuwa unafanya naye na amezaa watoto, ninawaua watoto wa kipepo kwenye ulimwengu wa roho. Yes, right now, right now, I kill all of them, I kill all of them. Kuna wengine ambao ulikuwa unaota una mimba, na sio tu una mimba, lakini unaota pia umezaa, na wengine hadi unanyonyesha. Nakata hiyo pattern in the mighty name of Jesus. Nakata hiyo pattern from today, from today, from today. Hiyo pattern ninaikata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wewe pepo, na kusikia unamwambia huyu msichana hapana, usiseme haya maneno. Pepo unayemhubiria ya kwamba huyu msichana ni wa kwako, sio wa kwako. Ninamuona mwingine ambaye alikuwa na uhusiano na spiritual husband kiasi ambacho alikuwa anakutokea mwilini na wewe ukawa umependana naye. In the mighty name of Jesus, toka kwenye maisha yake, toka kwenye maisha yake. Achia huo ufahamu wake unaomdanganya kila siku, achia huo ufahamu. Na kuna vitu alikupa ukaweka kwenye macho kiasi ambacho ukiangaliana na wanaume wa kawaida, wale wanaume wanakutaka na wanakuja kufanya tendo la ndoa na wewe, lakini hamna anayekuoa. Imefikia sehemu umeshindwa tena. Kila alichoweka kwenye macho yako na kiondoa, kila alichoweka kwenye macho yako na kiondoa, kila alichowahi kuweka kwenye masikio yako, right now, right now as I am talking, naweka damu ya Yesu kwenye hayo masikio, naweka damu ya Yesu kwenye hayo masikio. Ninaona kuna vinyoka vidogo vidogo vinadondoka kutoka kwenye masikio in the mighty name of Jesus. Wengine wanaachwa kwa sababu ya maneno ya midomo yao. Spiritual husband anamlisha mavitu na yale mavitu anakaa kwenye mdomo. Kila ujeuri ambao unatokea kwenye mdomo, kila ubishi unaokaa kwenye mdomo, in the mighty name of Jesus.
Ninavyoongea, achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu. Wewe spiritual husband, ninamuona mwingine ulikuwa unaota huko kwenye milima na umeolewa huko kwenye milima, ninakuporomoa, ninakuporomoa. Wewe pepo uliyemweka kwenye milima, achia in the mighty name of Jesus. Ninamuona msichana mwingine, wewe unajiona huko baharini, halafu wewe ni kama queen. Kila aliyekuiba akakuweka chini ya bahari, I reverse it in the mighty name of Jesus. I reverse it in the mighty name of Jesus. Ondoka sasa hivi mwanangu, ninakutoa. Ninavyoongea unajiona kama kuna mkono unakuvuta. Yes, unatoka, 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 unatoka right now, right now. Mwingine wewe unajiona uko kwenye misitu, in the mighty name of Jesus. Wewe mizimu mliomuoa na mkamweka kwenye msitu, ninamtoa msituni, ninamtoa msituni, ninamtoa msituni. Kama ambavyo Lazarus Yesu alimuita come forth, na mimi ninakuita toka huko right now, toka huko right now, toka huko right now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona wasichana wengine ambao wao hawajaingia kwenye ndoa bado, lakini wako kwenye mahusiano na wale watu wameshangaa ghafla wanawabetray, wanashangaa ghafla mahusiano yanavunjika. Wewe spiritual husband ambaye uko responsible, unashirikiana na roho ya mauti kuwaondoa hao wasichana, I curse you in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achia hizo progress. Wewe delaying spirit, achia hizo progress. Ninavyoongea ninamwona msichana mwingine unatapika, hiyo ni delaying spirit inaondoka, ilipitia kwenye chakula ulichokula kwenye ndoto. In the mighty name of Jesus, toka, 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 toka kwenye hiyo mahusiano. Unaenda kumhubiria ule kaka, unaondoka kwa ule kaka, unaondoka na kwa msichana, hauna sehemu ya kukaa, hauna sehemu ya kukaa. Unaona ninachokueleza? In the mighty name of Jesus, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila pete Ramashiande, kila pete ambazo umewahi kuvalishwa, msichana, weka, shika kidole chako cha upande wa pete ya ndoa. Popote unaponisikiliza, weka mkono kwenye pete yako ya ndoa, sema na mimi haya maneno kwa jina la Yesu. Kila pete ya kipepo, kila pete ya kipepo ambayo ninaijua na ambayo siijui, ninatangaza kuanzia leo, ninaivua kwenye ulimwengu wa roho na ninaivua kwenye ulimwengu wa mwili. Wakati unasema ninaivua, fanya kama unavua, fanya kama unavua. Yes, kataa, kataa, kataa. Na kuna wasichana wengine ambao mnashangaa waga mna interest za kuvaa pete, na hata ukiondoka nyumbani umeisahau, unashangaa ghafla hauwezani nayo, lazima urudi ukaichukue. Pepo ambayo umekaa kwenye hiyo pete, pepo ilikaa kwenye hicho kidole. Ninaona wasichana wengi sana mikono yao ikiwa inatikisika. Wewe pepo ulikaa kwenye huo mkono wa pete, wewe pepo ulikaa kwenye huo mkono wa pete, right now ninavyoongea, ninavyoongea, unatoka, unatoka, yes, wanatoka, yes, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ondoa hiyo pete ya kipepo, ondoa hiyo pete ya kipepo, kila aina ya nguo za kipepo ulizowahi kuvalishwa. Wengine waga wanaota wakiwa wanaolewa na spiritual husband, umevaa shela la kijani, umevaa maguo ya magunia, kila aina ya nguo alizokuvalisha, kila aina ya nguo alizokuvalisha, out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, ninakuvua kila nguo, shela la kipepo ninakuvua, veili ya kipepo ninakuvua. Mwingine utaanza kuona kama mwili unawasha, kama mwili unawasha, au mwingine unasikia kama unavua vitu. Kila walichokupa, cheni za kipepo, yes, hereni za kipepo, wengine mpaka vipini vya pua vya kipepo, vikuku vya kipepo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ninakushukuru kwa sababu hakuna spiritual husband atakayerudi tena ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasimama kinyume na kila aina ya zawadi ambazo umewahi kupewa na zikaingiza nguvu za giza na zikakuzuia kuingia kwenye mahusiano. My God, ninaona wasichana wakiwa wamebeba maua na hayo maua yalikuwa na nguvu za giza. Wengine ninaona wamekula pipi na hizo pipi zilikuwa na nguvu za giza. Kuna msichana ninaona ulinunuliwa gari, ulinunuliwa gari na hilo gari lilitamkiwa maneno na yule aliyekupa alikuwa ni mume wa mtu. In the mighty name of Jesus, ninavunja hayo mahusiano, ninavunja hayo mahusiano yaliyopitia hizo zawadi ambazo zilikuwa zimetamkiwa maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila ambacho ulipewa ninakichana kwenye ulimwengu wa roho na ninarushia moto wa Roho Mtakatifu, na ninarushia moto wa Roho Mtakatifu. Wengine utashangaa mikono yako inaanza kuwasha, wengine ndani yako ninavyoongea Roho Mtakatifu anakukumbusha zawadi ambazo ulipewa. Wengine haukupewa na mwanaume, ulipewa na msichana mwenzio. Wengine msichana mwenzako alikupa pete na ukashangaa baada ya pale mahusiano yanakufa. Hivyo vitu vyote Vikusanye, vichome. Ukiwa uwezi vibebe, tukija kwenye ibada ya mwisho wa mwezi njoo navyo, in the mighty name of Jesus. Wengine ninaona ulipewa zawadi ya perfume, na baada ya pale ukaanza kushangaa kila mwanaume unayempata anakuona kama haufai, na wewe unasema mbona kama ninanuka, mara unaota wengine huko chooni. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, achia maisha yao pepo, achia maisha yao. Kila vitu vya kipepo ulivyopewa, kila pepo, kila vitu, iwe ni picha za huyo mtu, iwe ni vitu vya huyo mtu, vitu vyote ambavyo vingine vimechukuliwa, wengine nguo zao za ndani zimepelekwa kwa waganga, na wale waganga wamefanya madawa. Hey, natuma moto wa Roho Mtakatifu popote jina lako lilipotajwa, popote vitu vyako vilipopelekwa. Ninaona msichana ulikuwa unafanya maombi kwenye kitanda na unatikisika na unatikisika na unatikisika. Pepo uliyepitia mganga alienda kutajwa jina lake. Out of her in the mighty name of Jesus. Out of her in the mighty name of Jesus. Out of her in the mighty name of Jesus. Sasa hivi ninavyoongea, sasa hivi ninavyoongea, kila popote jina lako lilipopelekwa, ya kwamba hautaolewa, ya kwamba hautaingia kwenye ndoa, na sio tu utaingia, lakini pia hutazaa. Ninachoma moto popote picha yako ilikoenda, nguo zako zilipoenda, vitu vyako vilipoenda, sio vile tu ulivyopokea, lakini vilipoenda, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Kila rafiki yako aliyekuzunguka na akakusema mabaya na akakuombea mabaya, marafiki wote ambao wanakuharibia mahusiano, wengine umeingia kwenye mahusiano vizuri, lakini marafiki zako wanakuharibia mahusiano. Pepo unayeleta watu, wewe pepo unayeleta watu, ninamtenga nao kuanzia leo, ninamtenga nao kuanzia leo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hakuna pepo atakayepitia kwa rafiki yako na kuzungushia ukuta, wataingia watu ambao ni wema tu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna wasichana wengine ambao ninaona macho yao kama yamejaa upofu, na macho ya wanaume wao wanaotakiwa kuona kama yamejaa upofu. Unajuaje? Kwa sababu huyo mwanaume anaonekana na interest na wewe, na hata ukienda kuomba unasikia amani, lakini ghafla anapeperuka. Wewe pepo unaiweka upofu kwenye macho ya huyo kijana, katika jina la Yesu Kristo, achia macho yake, achia macho yake, achia macho yake ili aone sawasawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila alama ulizowekwa kwenye mwili, wengine mnapenda kuchora tattoo, mwingine una tattoo ya mnyama, ninaona una tattoo ya mnyama hapa kwenye kiuno, na hujui yule mnyama ni roho. Ukashangaa tangu umechora hiyo tattoo, huyo mnyama anakuja kukutembelea. Ninaona picha kama ya dragon anakuja kukutembelea. Kila alama uliyowahi kuchora, kila pepo aliyeingia kwa sababu ya hiyo alama, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila alama ya kipepo uliowahi kuchora, uliowahi kuchorwa, uliowahi kuchanjwa, wote waliowahi kwenda kwa waganga, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nafuta hizo chale kwa damu ya Yesu. Yes, right now, right now, right now. Yes, right now. Kuna wengine ambao utaanza kuona unapata shida kwenye sehemu ambazo una chale, weka mkono wako. Wengine wanachanjwaga kwenye kifua na wengine kwenye mikono. Nafuta hizo chale kwa damu ya Yesu. Nafuta kila pepo aliyeingia kwenye hizo chale kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Kila alama kwenye mwili wake, iwe ilikuwa ni alama iliyotolewa kwenye madhabahu, au iwe ni alama ya kipepo, au iwe ni alama ya aina yoyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alama iliyowekwa usoni ambayo wakikuona wanaona kwamba wewe hufai kuolewa, umri unazidi kwenda, toka pepo uliyekaa nyuma hiyo alama. My God, ninaona kuna msichana ambaye una alama imekaa kama kisu, na hiyo alama kila anayekuona nayo anasema mbona kama haelewi. Na hiyo alama wengine imewafanya nyuso zao uwe kama mzee, kila anayekuona na haelewi uso wako ukoje. Lakini ukimuuliza mtu wa mwisho uliyeachana naye, ulimuuliza, sio ukimuuliza na akakwambia haelewi, lakini ghafla alikuwa anakuona uko kama mzee. Pepo uliyekaa kama mzee kwenye uso wake, toka kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia hiyo sura, achia hiyo sura. Ninatangaza kuanzia leo, ninatangaza kuanzia leo, kila mistari iliyochorwa ninaifuta kwenye maisha yako. Kila vitu ulivyovalishwa nimesha kuvua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninatangaza yule kijana anayetakiwa kumpata atampata, na yule kijana aliye naye anatakiwa achukue hatua ya ndoa atachukua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila anayezuia, kila kinachozuia, Baba, this time hawatafanikiwa, this time hawatafanikiwa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila ambaye yuko kwenye mahusiano na sio Mungu aliyemuingiza, Yesu riamashiande bada, ninavunja hayo mahusiano ya kupotezeana muda, ninatengeneza kisa na hayo mahusiano yanavunjika kuanzia muda huu in the mighty name of Jesus, ili apate nafasi ya kupata mtu mwingine ambaye atatimiza naye mapenzi yako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa inua mikono yako yote juu, inua mikono yako juu popote unaponisikiliza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninamweka wakfu upya mtoto wako, ya kwamba Bwana yuko tayari kwa ajili ya sauti za bibi harusi na sauti za bwana harusi zisikike kwenye nyumba yao. Asante kwa sababu huu mwaka, e Bwana, na huu mwezi ambao tumeomba haya maombi, ataanza kuona mabadiliko. Asante kwa kumfungua mwanao, e Bwana. Asante kwa kumfungua mwanao, e Bwana. Nami ninatangaza popote mume wake alipo, popote mume wake yule mwanaume uliyemwandalia alipo, e Bwana, ninatangaza ya kwamba utasema naye katika jina la Yesu Kristo, na atakutana naye katika jina la Yesu Kristo. Baba, hakutakuwa na delays in the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu this will be the prayer of testimony. There will be a prayer of testimony. Baba, watakuja vijana ambao ni wema, watakuja vijana wenye vision, watakuja vijana ambao wanawaza kuspend nao, e Bwana. Asante kwa sababu ninajua sio tu wataishia kuspend, lakini pia wataingia kwenye agano la ndoa takatifu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kila mtu Bwana ambaye umemtembelea siku ya leo. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Lakini zaidi ya yote, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa sababu mabibi harusi, e Bwana, wamezaliwa kwa sababu ya haya maombi, wametengenezwa tena kwa sababu ya haya maombi. Na yoyote aliyesikia haya maombi, e Bwana, aliyekupa maisha yake katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza ya kwamba utampa mwanzo mpya, e Bwana, utampa kuukulia wokovu, utamwinulia watu watakaomsimamia na kuendelea kumwombea, e Bwana, hata kata tamaa, hata rudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen and amen. Mungu akubariki sana, na usiache kutuma shuhuda zako kupitia namba ya simu 0717 047 067. Pia popote ulipo, ukifanikiwa kuwepo Tanzania, usiache kuja kwenye ibada zetu za wanawake za kila mwisho wa mwezi. Unaweza ukapata updates kutoka kwenye grupu zetu ambazo ni za maombi, au kwenye Instagram na kwenye YouTube ambao ninaitwa Minister Mocky, lakini pia unaweza ukaungana na sisi kwenye Facebook ambao ni Mocky Abraham Nkonoki. Mungu akubariki sana, na mimi kutoka kwenye huduma Heart of Worship ninakuombea na ninajua ya kwamba Bwana atakufanyia jambo jipya kwenye mahusiano yako. Asante.